Ndiyo, usiringe wala kutamba naye hata kama ni wa kwako. Unanishangaa eh? Yes, katika video hii tutaangazia au tutatupia jicho kwa nini upaswi kutamba na kipenzi chako, kwa nini upaswi kuringa na kipenzi chako. Ni mimi Mr. Abdunnoor. Kama wewe ni mgeni, kumbuka kusubscribe kwa sababu subscription yako ni muhimu zaidi. Lakini kumbuka kulike, kumbuka kucomment, kumbuka kushare ili video iweze kwenda kwa watu wengi zaidi. Anyways, tunapokuwa katika kina cha huba, tunapokuwa tumezama katika penzi zito, tunapokuwa katika mahusiano ya aina tatu, ya uchumba, ya ndoa au ya kimapenzi, huwa kuna watu tunajishaua, tunajimombafai, right? Na hasa pale unapokuwa umepata wa ndoto zako, eh? Pale unapokuwa umepata mtoto mnono, pale unapokuwa umepata bwana fulani hivi ana vihela hela, vimilioni milioni vinapumua kwenye akaunti, basi kitaa na mitandao vitamjua yeye. Lakini mara nyingine umempata mwema mwenye kujua thamani ya upendo, basi unaringa naye, unatamba naye. Sasa kama unafanya hivyo, ngoja nikuweke mjini. Kuanzia leo usifanye hivyo kwa sababu zifuatazo. Sababu ya kwanza, maisha yanabadilika, eh? Kuachana kupo. Umempata kipenzi, unapiga picha, unatupia mtandaoni, unamtangaza kila pahali, kila mtu anajua kwamba una mwanaume handsome, una mwanaume ana hela, kila mtu anajua una mtoto mnono, unamweka WhatsApp status, unamweka Instagram stories, unamweka kwenye posts, kila kona ya social media unamweka. Alafu mbaya zaidi, wewe ndo unakuwa una kiherehere sana. Siku akija kubadilika, akageuka mbogo, akageuka akaonyesha upande wake wa pili, unatafuta pa kupitia kuna kosa. Na zile picha ambazo umepiga, zile picha ambazo ulikuwa unaposti zinageuka kuwa mazombi. Unafuta, lakini hizo picha ziko kichwani. Zile kumbukumbu zinagonga kichwani kila nusu sekunde. Lazima maisha yawe magumu. Nini inamaanisha? Unapokuwa na kipenzi chako unampenda, ni handsome, ana vihela, ni mtoto mnono, hakikisha inakuwa ni siri yako, hakikisha hauweki public. Sababu ya pili, husda na fitna viko nyuma yako. Unapojigamba naye, ukaringa naye, tena ukatamba naye, ukatamba na mama mtu, ukatamba na baba mtu, jua kuna kitu kinaitwa fitna, jua kuna kitu kinaitwa husda. Hakika sio wote wanapenda jinsi mnavyoishi. Watu wanakuwa wanaumia kipolepole na haujui. Niamini mimi, mnapopiga kapicha kadhuli mkaposti, waja sasa hawaishi kukosoa, hawaishi kirohoroho mbaya. Utasikia hawa nao, kwani ndo wa kwanza kupendana, kwani ndo wa kwanza kuoana? Tena wengine wana comment kasoro, lakini ule wivu unapelekea kuanza hata kurogana, kuanza hata kuoneana vihusda. Na mafundisho ya kiroho yanasema dua la husda linapokelewa haraka sana, otherwise unaishi kwa dua. So my dear one, what do I wanna say? Mutapeperushwa na mtasema mchawi nani? Aisee, macho na ulimi wa watu sio mzuri. Sababu ya tatu ambayo itakufanya wewe usitambe naye, usiringe naye, aisee, hujamjua kiundani zaidi. Unapompost, unaporinga na mtu ambaye hujamjua kiundani zaidi, unamweka baba mtu, unamweka mama mtu public. Ila nikwambie kitu kimoja, mpenzi anapokuwa mpya mara zote anakuwa ni the best version, lakini inapopita miezi kadhaa, inapopita miaka miwili mitatu, aisee, unaanza kuona original version. Unajiuliza, naanzaje kutoka? Nikitoka mwisho siku watu wanaanza kuquestion, vipi ilikuwaje, vipi iliendaje? Ah, tulisema hawafiki mbali. Kwa hiyo ili kuepusha majuto hayo, hakikisha humuweki public, mchunguze kwanza, hakikisha unajiridhisha naye. Anyways, unapofanya jambo lengo lako ni kuumiza nafsi ya mwingine, hiyo ni dhambi takatifu. Lakini pia unapofanya jambo kwa kujisifia, kwa kujisifu kwamba umepata chema, kwa kujisifu kwamba umepata mzuri, hakuna anayeweza kuwa kama yeye, iko ni kiburi, kwa sababu sio uwezo wako. Uislamu unasemaje? Majivuno sio mazuri, hata kama utakuwa umepata kizuri au chema. Mtume sallallahu alaihi wasallam anazuia kujivuna kwa mali, kwa uzuri, kwa watoto, kwa kabila, kwa chochote ambacho kinaweza kubadilika ndani ya dakika mbili. Kwa nini? Kwa sababu majivuno yanageuza neema kuwa kiburi. Kwa mfano, unapomposti kipenzi chako ukaweka caption ukasema wanaokuonea wivu wajinyonge, ni kiburi, tena kiburi takatifu. Lakini sababu ya pili inayoendana na kiroho, kujidai au kujivuna kwa chema ulichokipata kunaleta fitna zaidi ya likes. Mtume hakuwa influencer, lakini alitupa kanuni. Alisema epuka kujivuna, epuka kujionyesha mambo yanayoweza kuleta kiburi, lakini yakaleta chuki na wivu. Sasa wewe unapokuwa na kipenzi chako ana vihela mzuri, mtoto mashallah, ukamposti kila mara, unaleteleza chuki, unaleteleza wivu, unaleteleza fitna ndani ya mahusiano yenu. Generally, Mtume alitufundisha unyenyekevu. Unapopata neema, unapopata kitu kizuri, mshukuru Mwenyezi Mungu wako, lakini pia muombe awaongoze. Wenzetu wa Kristo nao wanasemaje? Ukisoma Solomon 2:7 inasema msiyachochee mapenzi, hakika yatawapoteza wengine. Sasa inatumikaje katika dunia ya leo? Kwa nini msiyachochee mapenzi? Kwa nini msiposti? Kwa nini msijidai? Kwa nini msijigambe naye? Mara zote unapojigamba naye, unapojitangaza, unapoweka public, mara zote unafanya roho za watu zinauma, mwisho wa siku nao wanatamani kupata kama wakwako. Lakini ukisoma Yakobo 4:6 Mungu anasemaje? Mungu hupinga wenye kiburi, bali huwapa wanyenyekevu neema. Sasa ngoma iko hapa.
Kujidai na mubebe wako kupita kiasi, hicho ni kiburi. Kama unamposti sana au kuweka caption ili uonekane wa kwako ndo bora zaidi, au kuonyesha kwamba hayuko kama yeye au hayuko anaweza kupata kama wa kwako, hapo tayari unachezea uwanja wa kiburi. Mara zote kujionyesha kwa design hii kunafanya wengine waumie, kunafanya uwe na pressure mwisho wa siku uishi maisha ambayo sio, lakini pia kunafanya kukaribisha husda, kitu ambacho sio kizuri katika mahusiano yenu. Kuthibitisha maneno hayo, Yakobo 4:6 inasema kiburi hakileti baraka. Swali langu, umewahi kuona mahusiano ya kujionyesha na majivuno ya kidumu? Ni mimi Mr. Abdunnoor, tukutane katika video ijayo.